Yaani Tanzania na Afrika.
Bwana, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Shwari?
Poa poa.
Unajisikiaje?
Najisikia kama kawa yani.
Tangu jana siku zote ndo napaka leo.
Ah, bwana kusojita mambo ya majukumu yalikuwa benki nini hapo. Unaona. Ila ndio leo ndio nilipata nafasi ya kuja kupaka bleach kama hivi tena. Namshukuru.
Huu mwitikio wa Pacome Day ukilinganisha na siku zingine kama vile Aziz Ki Day pamoja na Bacca Day, huu unauonaje?
Kwa bila kuangalia huu leo siku ya leo sasa siku ya leo lazima iwe watu wengi sana yani.
Leo wengi sana.
Kuliko siku zote kwa sababu huyo mtu wa leo shughuli yake sio ndogo. Unaona, shughuli yake sio ndogo. Kwa hiyo mtu wa leo ni zaidi ya wachezaji wote waliopo hapa Tanzania. Wote waliopo hapa Tanzania.
Kwenye mechi ya leo unatarajia nini hasa?
Mimi kwangu kuna magoli mawili tu basi. La kwake moja la Aziz Ki moja.
La nani moja?
La Pacome moja Aziz Ki moja basi.
Mwenye siku yake leo.
Mwenye siku yake lazima la elimu, lazima watambulishe kwa mimi ndio nipo hapa hapa.
Unadhani ikiwa kama hivi Pacome Day labda inampa pressure gani mchezaji husika kwenye mechi husika?
Yaani hapo yeye hatakuwa na pressure yoyote kwa sababu akiangalia watu wengi wanamsupport yeye mwenyewe. Unaona hali sasa na wewe saa kwa hata kama ni msanii yoyote alijaza watu wengi, unaona? Alafu akiangalia pale jukwaani watu wote wanamwangalia yeye. Lazima ajisikie furaha.
Haiumi ukiwa unapaka hivi?
Haiumi, najisikia furaha mwanangu yani.
Ushawahi kupaka hapo kabla?
Ndio mara ya kwanza kile jisikia furaha.
Kwa sababu ya Yanga. Bwana, una neno gani kwa Ally Kamwe?
Kwa Ally Kamwe azidi tu kuwepo maisha yake yote yani. Tunamwambia hivi.
Azidi kutumikia Yanga.
Kwa sababu ndio mtu aliyetufanya sisi hadi tutafika hapa sasa hivi. Najua kuongea na watu vizuri. Tunachomshukuru hicho.
Bwana, madam, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema? Hii kazi ni fundi sana. Umeanza lini?
Muda.
Toka muda mrefu. Au ni leo tu kwa sababu ya Yanga au na wewe ukasema na mimi nitumie fursa hii?
Hamna muda.
Kwema lakini.
Kwema, si kuanzia mwaka gani ule Peti anafungua saluni tuko pale.
Tangu mwaka jana
Mwaka juzi kama 2020 hivi.
2020.
Kwa hiyo tuko pale.
Wateja wako wakiwa wanakuja kama hivi, ukiachana na hawa ambao wamekuja kupaka kwa sababu ya mechi ya siku ya Pacome Day, wateja wako kama hivi wakija labda ni kiasi gani kupaka bleach?
Nategemea na nywele za mtu.
Kwa mfano kama huyu hapa.
Ndio nategemea tunakuja sasa.
Ngapi?
Bure.
Ule?
Bure mwanangu.
Hapo wana shaka.
Unakuja kupaka?
Eh? Ah, kwa jamaa wangu anakuja kupaka nini nijua ba na bei.
Unakuja kupaka?
Kumbe free.
Free ya Yanga.
Ikabidi nimshtue nini aje kupaka.
Unawaambia nini sasa wana Yanga ambao wako huko mikoani labda na wanatarajia kupaka bleach au wanatamani kupaka bleach kwa ajili ya siku hii?
Waje tu wapake. Hapa ni bure.
Hata waje wengi.
Wote, yani tuna mzigo wa kutosha hapa. Yani tupo mpaka saa 12 mechi inapokaribia kuanza ndo tunaondoka.
Umeanza asubuhi.
Tumeanza asubuhi.
Na mashabiki wa Simba labda kuna wapo mashabiki wa Simba ambao wanajitokeza kwa ajili ya kupaka?
Wengine wanakuja ila hawavai jezi wanaogopa. Wengine si kama yule pale anakuja hapa.
Bwana, shukrani sana. Au tumuite aje?
Mwambie aje.
Haya. Ana bleach lakini.
Sema yule alipaka na black ndio maana imetokea vile.
Alikuwa amepaka black. Imeonekana kama ameungua.
Lakini waga inatoka vizuri sana.
Kwa mfano kama huyu itatoka nje.
Huyu itatoka, ngoja kwa tuangalie kama hajapaka black inatoka vizuri na ndio itatoka kama yule pale kaka.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye labda anataka kujifunza darasa hili darasa labda la urembo, unamwambia nini?
Aje akaribie amuone tu Petiti maana pale. Aje. Aje na
Amuone
akija pale atapewa gharama kila kitu, atafundishwa na ataajiriwa pale pale.
pale pale kwa Peti. Maeneo gani?
Tupo pale Sinza. Ongea na Peti atakuelekeza kila kitu, usijali.
Bwana, shukrani sana.
Sawa.
Mwamba, kila la heri.
Kama kawaida ishara.
Ndio nafanya interview bwana. Ungejua kwamba na rekodi mwanangu. Mimi mzoa shuka. Maana hapo.